Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jana tulisoma kimakosa sura ambayo tayari tulishaipita, lakini hayakuwa ni makosa kwa sababu pia tulipata faida kwa kuirejea kwake. Umeelewana? Huenda tuliyopata jana tukayapata huko nyuma. Ndio ilivyo Qur'ani, kila utakavyoifasiri basi utaenda tofauti na vile ulivyofasiri juzi. Lakini ninavyokumbuka na nilivyokumbushwa vile vile kwamba tulisimama surati Tur, tulisimamia hapo, na napendelea tuingie hapo hapo tuliposimama, isipokuwa tutarudi mwanzo wa sura hii ili tuende vizuri. Tuanze surati Turi mwanzoni, ili tutakapofikia pale tuliposimama tuunganishe na ambayo yanafuatilia. Tuko sawa sawa eh? Naam. Suratu Tur makia wa ayatuha 49. Surati Tur ni katika sura ambazo zimeteremshwa Maka na ni sura ambayo ina aya 49. Katika mpangilio wa msahafu, surati Tur ni sura ya 52. Surati Tur kama ilivyo sura ambazo zimeteremshwa Maka, mara nyingi huzungumzia maudhui ya aqidati islamia wa tabhathu fi usuli al-aqida wa hiya al-wahdaniyya, risala, al-ba'th wal jaza. Mara nyingi huzungumzia misingi ya aqida kama upweke wa Allah, utume, ufufuo na malipo watakaolipwa wanadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sura hii imeanza mazungumzo kwa vitisho vya akhera na shida zake na yale ambayo watayapata makafiri siku hiyo yenye kutisha. Na vile vile sura hii Allah ameapa kuhusu kwamba adhabu itatokea kwa wale wenye kumkosea Allah, kama ambavyo tutaona. La yamnahu mani'un wala yadfa'uhu dafi, mkosaji hatakuwa na cha kuzuia na adhabu wala cha kumkinga na adhabu. Na kwa msisitizo wa viapo hivyo tutaona kwamba Allah ameapa kwa mambo makubwa matano kutokana na uzito wa jambo hili ambalo wakosaji watakwenda kutana nalo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sura hii pia imezungumzia habari ya wenye kumcha Allah, namna watakavyokuwa kwenye mabustani ya neema za Allah, wakiwa katika vitanda na masofa, wakiwa wameelekeana. Wakad jamaa Allahu lahum anwaa saada, Allah akiwa amewakusanyia namna zote za furaha. Watakutana humo na neema za kupewa huru laini, watakutana humo na familia zao na watoto wao, wataneemeka kwa vyakula na vinywaji, min fawakihi wa thimar, na matunda mbalimbali.
Na nyama za aina mbalimbali vile vile zile ambazo watakuwa wanazihitaji. Ila ghairi ma hunalika min anwa'i na'im, na vinginevyo vingi tu katika neema za Allah tabaraka wa taala, mimma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, neema ambazo hakuna jicho lililowahi kuona wala sikio lililosikia wala moyo uliowaza. Ni neema za aina pekee yake ambazo mtu atashangazwa nazo na itakuwa ndiyo mara yake ya kwanza kuzisikia au kuziona, kila utakavyofikiria sivyo. Thumma tahaddathat an risalati Muhammad ibn Abdillah salawatullahi alayhi, kisha sura ikazungumzia utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikaamrisha kwamba awakumbushe Muhammad makafiri na wakosaji bila ya kujali yale ambayo watayasema washirikina na bila kujali yale ambayo watazusha wenye kuzusha kuhusu utume wake na yeye mwenyewe. Kwani Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kwa neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala na ikramu yake, hakuwa yeye ni kuhani kama walivyosema, wala hakuwa yeye ni mwenda wazimu kama ambavyo wamesema wale wakosaji. Thumma ankarat sura anil mushrikina mazaimahum albatila, kisha sura pia inakanusha yale ambayo wanadai washirikina katika namna ya utume wa Muhammad. Waraddat alaihim bilhujaji damigha walbarahin qati'a, sura hii ikawarudi kwa hoja nzito na dalili za kukata ambazo zinaondosha ubatili wao katika vichwa vya watu. Mwisho, sura hii imezungumzia namna ya hali nzito ya kutwezwa na kufedheheshwa makafiri na namna ya Allah tabaraka wa taala atakavyomwandilia mtume wake kutokana na subra aliyoifanya katika kuzuia na kubeba maudhi ya watu wabaya katika njia yake, hata yati Allahu, mpaka amjie Allah tabaraka wa taala akiwa ameridhiwa na yeye subhanahu wa taala. Kama tulivyosema, sura hii inaitwa Surati Tur kwa sababu Allah ameianza mwanzo kwa kiapo cha kuapia Jabal Tur, mlima huu ambao kallama Allahu taala alayhi Musa alayhi salam, Allah alimzungumzisha katika mlima huo Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jabali hili limepata sharaf, limepata kujulikana zaidi kwa sababu ni majabali machache yaliyotajwa kwenye Qur'ani. Tajwa kwenye Qur'ani kuna moja kati ya mambo mawili, ima ni sharaf, ima ni ihana. Tumeelewana? Mtu anapotajwa au kitu kinapotajwa kwa jina lake kwenye Qur'ani inatokea sharaf ikiwa kitu kile kiliambatana na mwenye sharaf, na inakuwa ni ihana inapokuwa kitu kile kimeambatana na yule ambaye ana ihana, udhalifu. Kwa hiyo Jabal Tur limetangaa, limejulikana kwa sababu ya nuru ya kuzungumza Allah tabaraka wa taala sehemu hiyo pamoja na mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wat-Tur, na apa na Jabal Tur. Alwawu wawu alqasam wa jar. Wat-Tur ismu muqsam bihi, ndio kitu kilichoapiwa hicho. Wa huwa majruru bilkasrati dhahira. Tumeelewana eh? Kwa sababu wau ni wau alqasam wa jar, wala si wau ya adli wala sio wau ya itidaa. Wau ziko za aina nyingi. Tumeelewana eh? Kuna wau listinaf, Maana yake ya kuanza jumla. Kuna wau ya atfi, maana yake unaunganisha sentensi na kilichopita, wanaita wau la atfi. Mfano ukasema jaa Muhammadun wa Aliyun, hiyo wa Aliyu wau la atfi, Aliyun matufu ala Muhammadun, sio ala Muhammadin, ala Muhammadun. Unaona, jaa Muhammadun wa Aliyun, alwawu wau la atfi, Aliyu matufu ala Muhammadun, sio ala Muhammadin. Sema hivyo utakuwa umekosea, pamoja ya kwamba hapo ilipo ala ni harfu jar. Umeelewana? Ukija soma huko kwenye hikayati, babu hikayati, utajua kwa nini nimesema hivi, sio sehemu yake. Kwa hiyo watur, na apa na mlima Tur au jabali Tur, wa kitabi mastur, na kitabu kilichoandikwa. Tumeelewana? Baadhi ya ulama wametofautiana katika wao ambazo zinakuja baada hii waturi, wao iliyokuja kwenye wakitabi mastur walbaiti alma'mur wasaqfi almarfu, kwamba nazo hizo ni wao kasa kama ilivyokuwa wao ya mwanzo. Wengi wao wanasema hizo sio wao alqasam, bali hizo ni wao al-atf, zinaatifia huko nyuma, zinaunganisha sentensi hiyo ya nyuma katika kasam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa na mlima na jabali Tur, na imekuja vile vile jina hili kutajwa sehemu nyingine. Tumeelewana? Watin wazaitun wa turi sin. Allah huko pia ameapia, ikiwa ni hilo hilo jabali Tur. Wa kitabi mastur, na apa na kitabu kilichoandikwa. Umeelewana? Alkitabu alladhi anzalahu Allahu ala khatami rusulihi wa huwa alquran alazim almaktub. Mastur bimaana maktub, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa kullu kabirin wa saghirin mustatar. Mustatar bimaana maktubun, na kila kikubwa na kidogo anachokifanya mwanadamu kinaandikwa. Mustatar maanake kinaandikwa, ndio hii mastur. Wa kitabi mastur, na naapa na kitabu kilichoandikwa ambayo ni Qur'ani. Allah tabaraka wa taala kitabu hiki amekiandika katika Lauhul Mahfuz, ambao malaika wanakisoma huko. Umeelewana? Na kitabu hiki Allah vile vile amekijalia ni chenye kuandikwa kwa mikono ya wanadamu, ambayo jili ya sahaba walisimamia jambo hilo la kuiandika hii Qur'ani. Qur'ani wakati inateremka haikuteremka kwamba ni kitabu kimeandikwa kama ilivyokuwa Taurati. Taurati iliteremka kwa Musa kitabu kamilifu. Umeona? Alipoenda kwenye mikati siku 40 kule akapewa Taurati. Lakini Qur'ani ilishuka jumla moja kwa mkupuo mmoja wakati wa kutoka kwenye Lauhul Mahfuz kwenye samai dunia, kiliteremshwa kwa wakati mmoja. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr, kiliteremka kwa mkupuo mmoja. Na ndiyo maana hata fiili iliyotumika imetumika anzala, kwa sababu anzala katika lugha ya Kiarabu ni kuteremsha kitu kwa wakati mmoja. Alafu kwenye lugha hiyo hiyo kuna kitu wanaita nazala. Nazala maana yake ni kushusha kitu kidogo kidogo. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, imetumika nazala, tumeteremsha kidogo kidogo katika Qur'ani yale ambayo mengine ni shifa kwa watu, tiba. Imetumika nazala.
Kwa hiyo ilipoteremka Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waandishi wake wanaoandika wahyi, akawakataza watu kipindi hicho wasiandike maneno yake, hadithi maana yake mwanzo kabisa akasema la taktubu anni faman kataba anni falyamhu, msiandike chochote kuhusu mimi zaidi ya Qur'an, na ambaye ataandika maneno yangu basi ayafute, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa kuteremka Qur'ani. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani iliyoandikwa ichanganyike na maneno yake ambayo ni hadithi. Kwa hiyo watu wakasimama kwenye kuandika Qur'ani kipindi hicho, na kipindi hicho ilikuwa sio wakati kama wa leo, kuna makaratasi, kuna madaftari. Kipindi hicho hakuna hivi vyote. Watu walikuwa wanaandika kwenye mifupa ya ngamia na wanyama wengineo wanaoliwa. Watu walikuwa wakiandika kwenye magome ya miti, bali wengi walikuwa wakihifadhi. Kwa hiyo inapoteremka aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia ij'aluha fi surati kadha, aya hii iliyoteremka iwekeni kwenye sura fulani. Wale maswahaba kutabu wanaiandika ile aya kwenye sehemu Mtume aliyosema. Inapoteremka sura kamili, anawaambia hii ni sura fulani kamili, maswahaba wanahifadhi kwa ukamilifu. Kwa hiyo ikaenda hivyo mpaka zikapatikana sura 110 ngapi na 14, zikapatikana aya 6600 na ngapi? Sitini na ngapi? 6666, sita sita tu. Mutaakid? Alhamdulillah. Kwa hiyo zikakamilika hizo, zikakamilika juzuu ngapi? Sije mkasema 32 jamani. Hatujafika huko. Sawa, Juzuu 30. Ala kulli hal. Kwa hiyo hichi kitabu kimeandikwa huko katika Lauhi Mahfudh, na kitabu hicho pia kimeandikwa huku ardhini. Na hii ni katika muujiza wa hii Qur'an. Allah akiyasema haya na ndivyo ilivyotokea, bali leo tumeona yamekwenda mbali zaidi. Leo kuna misahafu, watu wamejitahidi kuikusanya kwenye misahafu, kila chapa, kila aina ya karatasi za kuwavutia na kuwarahisishia wenye kutaka kuisoma Qur'ani waisome kwa wepesi, kwa kuwa ni kitabu mastur chenye kuandikwa. Kwa hiyo Allah ameapia na Qur'ani ambayo imeandikwa, yenye kuandikwa. Umeelewana eh? Wa kitabi mastur, na kitabu chenye kuandikwa, fi raqi manshur, kilicho katika ngozi zilizolainishwa ambazo zimekunjuliwa. Walikuwa wakiandika kwenye ngozi hapo, wakiandika kwenye ngozi kipindi hicho. Raq wa jildun muraqqaq alladhi yuktabu alayhi, ni ile ngozi ambayo imefanywa, imelainishwa ili panapoandikwa basi maandishi yakae vizuri, ndio wanaita raq ay marquq. Wa kitabi mastur, na naapa na kitabu chenye kuandikwa, fi raqin manshur, katika ngozi iliyotawanywa vizuri, iliyowekwa vizuri, ambayo haikujikunja kunja. Ngozi walikuwa wakilainisha mpaka inakuwa kama ubao, unaona hivi ukiandika wenda vizuri, sio kwamba ina mlima hapa mara hapa imekuja na hivi. Manshur, iliyokunjuliwa vizuri, ambayo iko tayari kuandikiwa na kwa wepesi mwenye kuandika akaandika. Hii ni raqi manshur. Mjue kwamba historia ya kitabu hiki wenzetu walipata tabu sana katika kuhifadhi. Wenzetu walipata tabu kipindi hicho, hakuna kalamu kama hizi zetu, wala hakuna karatasi, lakini watu walijitahidi kuiandika Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, lakini wengine walijitahidi zaidi kuhifadhi Qur'ani, na kweli ikawa iko vichwani na vifuani mwa maswahaba.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuliechelea hilo, yeye ikawa ana haraka haraka kutaka kuhifadhi Qur'ani yote. Wala ta'jil bil Qur'ani, Allah akamwambia usiharakishe wewe kutaka kuhifadhi Qur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kabla bado haijakamilika, wataka kile kinachokuja wewe umekihifadhi. Wala tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usitake kutingisha ulimi wako utake uhifadhi haraka haraka, usisumbuke. Sisi tutakusomesha na hutoisahau, sisi tutakusomesha na hutoisahau Qur'an. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na hifadhi na maswahaba wanahifadhi huku wanaandika. Ilienda hivyo mpaka Mtume alipofariki duniani, maswahaba katika khilafa ya Abi Bakr Siddiq, katika vita vya murtadin walioritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita vile Abu Bakar alipoingia na jeshi kwenye vita kupambana na wale mani zaka wal murtadin, waliuawa maswahaba wengi waliohifadhi Qur'an, waliuawa, jambo ambalo liliwashtua maswahaba waangamizi, mpaka Umar akaja na rai kwa Abu Bakri baada ya hapo kwamba waonaje khalifatu Rasulillah kama hii Qur'ani tutaiandika vizuri zaidi kwenye sehemu moja, kwa sababu tukiacha vifuani kwa yule yule yule, alafu ikawa bado mapambano yanaendelea, waweza wakafa wote hawa, tutakuwa na marejeo gani ya kitabu hiki? Abu Bakar akamwambia Umar, mimi siwezi kufanya jambo ambalo Mtume hakuliamrisha wala hakulitaka. Umar anamwambia hapana, khalifatu Rasulillah, mbona hili jambo jema, hili jambo jema, watakapofariki hawa au kuuawa hawa, Qur'ani itakuwa imefutika. Akamwambia niache kwanza nifikirie. Akakaa akafikiria, baadaye Allah naye akamfungulia, akaona alivyoona Umar, akamwambia mimi pia naona kama ulivyosema wewe, kwa sababu bado tuna maadui wametuzunguka na wengi wao wanataka mapambano na sisi. Ni kweli inaweza likatokea kama ilivyotokea huko nyuma. Mimi pia naona kama wewe. Akamwambia basi alhamdulillah, kama kiongozi wetu umeliona kama mimi, basi tutafute wale ambao wataikusanya katika sehemu moja. Tafutwa kina Ubay bin Ka'b, kina Zaid bin Thabit ambao walikuwa hawa ni kutabu wahi, wakaelezwa jambo hili, pamoja na kwamba mwanzo nao pia walitia shaka shaka, lakini Allah akawafungulia nao wakaliona hivi. Ikawa sasa Qur'ani yaondolewa kwenye vifua kwa kukopiwa kuwekwa kwenye sehemu moja, kwamba wewe una aya gani na gani, aya fulani, sura gani hiyo uliambiwa, sura fulani, aya yaiko wewe nayo, zikaenda hivi hivyo mpaka ikawa zimebakia aya mbili, zimebakia aya mbili zikaenda kutoa kwa mmoja ambaye zilikuwa kwake yeye. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun bilmu'minina raufur rahim, mpaka aya ya mwisho iliyofuata ikawa ndio ya mwisho kukusanywa, zikawekwa msahafu ukawa umekamilika kama tunavyoona hivi. Lakini pia pamoja na hivyo, baada ya kukusanywa kwa wakati wa Abubakar, ikawa kuna qiraati nyingi. Watu wa Shamu wana kiraa chao ambacho watu wa Hijazi hawakifahamu. Watu wa Iraki wana kinini chao, kiraa chao ambao watu wa wapi hawafahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni shagala bagala. Mtu akiondoka kule akaenda kule, kwa sababu kazoea kile, akaenda kule aona watu wanakosea Qur'ani. Ndio wakati wa Uthman ibn Affan Akaagiza nuskha zote zile ziletwe kwake kama khalifa, alafu akakusanya kiraa kimoja, tumeelewana ambayo ikawa imesambazwa kwenye miji yote, watu wasome kwa kiraa hicho ili kuunda umoja katika kuisoma Qur'ani bila ya zile qiraati ambazo zilikuwa zikiwasumbua watu katika miji. Ndio tunaona mpaka leo iko hivyo, ni juhudi za masahaba radhiyallahu ta'ala anhu, pamoja na kwamba mashia wanawaona hao watu walikufuru. Mashia wanatakia, ukikutana nao utakwambia si hatutukani masahaba, lakini ukisoma vitabu vyao kuna matusi wala hayafai kuyasema hadharani. Majua lengo lao, maana yake ni kwamba kama Qur'ani imepitia kwenye mlolongo huu wa maswahaba, leo itikadi zao kwamba maswahaba waliritaji, maana yake kile walichokusanya ni sahihi. Maana yake wanataka kuwabomoeni kupitia humo humo. Awaje Abubakar kafiri, alafu Qur'ani iliyokusanywa wakati wake huwe sahihi tunaisoma. Yawaje Umari kafiri, wakati alichokikusanya ndio hiki tunachosoma. Maana yake kama yeye ni kafiri na vile vinavyoambatana naye pia havifai, ndio maana yao. Lakini wanaanza mchezo kwa mbali mpaka mkijaingia kwenye timing, basi hamna chochote cha kutetea, mshavurugwa bongo. Ni kama vile unapotaka kuangusha jibuyu kikubwa, usiende na shoka ukawa walipiga tu mtu, anza kutafuta vijimizizi kwanza vya pembeni, piga huku umekikata kijizizi, umezunguka kule umekikata, wewe umekata. Ukija wakati sasa unajisukumalia jibuyu tu, enda zako wow. Tuelewana eh? Lakini mjue kitabu chenu kimepita kwenye historia hiyo, na Allah tabaraka wa taala amekihifadhi kupitia kwenye mikono salama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii ni Qur'ani na ilipopitia ndio. Kama Allah amesema atakihifadhi kitabu hiki, maana yake hata mikono iliyopitia kukusanya Allah aliiweka ni mikono salama, ili lile la kuhifadhika litimie. Sijui tumeelewana eh? Ili lile la kuhifadhika kama alivyosema yeye litimie. Maana yake ingelikuwa sio salama ile mikono ile, Allah asingekifundisha kitabu chake na akakisifu kwamba amekihifadhi. Hii ni dalili kwamba maswahaba wale, hatusemi hawana makosa, wale ni wanadamu, sio maasumun, wana makosa, lakini Allah amewasamehe makosa yao mengi, kama alivyosema mwenyewe, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu. Kama ukusamehewa na Allah huwezi kusipata radhi zake. Kuonyesha kwamba amewaridhia maswahaba, ni wazi kwamba makosa walioyafanya Allah amewasamehe kama wanadamu. Wallahu a'lam. Waturi wa kitabin mastur, na apa na jabali Tur, na naapa na kitabu kilichoandikwa, fi raqin manshur, kilichoandikwa katika ngozi laini iliyotawanywa na kukunjuliwa. Wal baiti al-ma'mur, na naapa na baiti al-ma'mur. Baiti al-ma'mur alladhi tatufu bihi al-malaikatu al-abrar, ni nyumba ambayo malaika ndio hufanya tawafu. Kama vile sisi tukienda Maka Al-Kaaba pale twafanya tawafu sab'atu ashwat, na wao malaika Baitul Ma'mur iko mbinguni. Wanasema ulama kwamba Baitul Ma'mur imeenda sawa sawa wekeo lake na Al-Kaaba musharrafa. Ilipo Al-Kaaba kwenda juu ni moja kwa moja mpaka Baitul Ma'mur. Kwa hiyo ahlul ard yatufuna bil baiti al-atiq wa ahlu as-samaa yatufuna bi baiti al-ma'mur. Watu wa ardhini watufu pale al-Kaaba na viumbe vya mbinguni vinatufu wapi? Baitul Ma'mur. Kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala, kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala. Wa huwa li ahli as-samaa kalkaabati al-musharrafati li ahli al-ardh, hiyo ni kwa wale wa mbinguni kama ilivyokuwa Kaaba kwa watu wa ardhini, kama ilivyokuja katika hadithi al-Isra, hadithi ambayo inazungumzia Isra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Isra wal Miraj. Thumma rufi'a ilayya albaytul ma'mur, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kisha nikaonyeshwa mimi Baitul Ma'mur. Faqultu ya Jibril ma hadha, nikasema ewe Jibril, ni nini hii? Qala hadha albaytul ma'mur, Jibril akasema hii ndio Baitul Ma'mur, yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak, wanaingia katika nyumba hiyo kila siku malaika 70,000. Idha kharaju minhu, wanapotoka humo siku hiyo, lam yaudu ilaihi, hawarejei tena. Maana yake akishaingia malaika akatoka, basi harudii tena kwenye maisha yote. Ni kama vile sisi hija ya wajibu ni hija moja. Hii ndio hija ya wajibu. Ukienda hija mara moja ndio wajibu wako umekwisha. Ukienda tena ni ziada tu, lakini usipoenda tena baada ya hija ile huna dhima kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wajibu wako umeshamaliza. Na ndivyo wanapoingia kwenye Baitul Maamur malaika wao wanaingia mara moja tu, wakitoka hawarejei. Waqala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, huwa baitu fi samaa, Baitul Maamur ni nyumba iliyokuwa mbinguni, iliyokuwa katika mbingu ya saba, hiyala al-Kaaba, ikiwa sawa sawa na al-Kaaba. Yusalli fihi kulla yawmin 70,000 min al-malaika, usali humo kila siku malaika 70,000. Thumma la yauduna ilayhi, kisha hawarejei tena humo kutoka. Hii ndio albaitul ma'mur. Albaitul ma'mur bimaana almalaika ya'murunahu biltasbihi wassalati wattaqdis, wanaimarisha hiyo nyumba kwa kufanya ibada humo, kama anavyosema Allah kwetu sisi, innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Na sisi kazi yetu ni kuimarisha misikiti kwa kufanya ibada, adhkari, tasbihi na vinginevyo. Na wenzetu huko wanaimarisha Baitul Maamur kwa mambo kama hayo. Sasa kama kila siku wanaingia malaika 70,000 na hawarudii tena, maana yake malaika ni wengi, si ndivyo eh? Malaika ni wengi, na kama ndivyo hivyo, hawa ni malaika tu. Je, inadi anaifanya mwanadamu na kutomwabudu Allah, hivi Allah anadhurika? Mwanadamu akifanya inadi ya kutomwabudu Allah ajidhuru yeye mwenyewe. Allah anaabudiwa. Hakuna sekunde iliyopita ulimwenguni isipokuwa Allah anaabudiwa, tena fil ardi wa fis samaa, huwa ilahu fil ardi wa ilahu fis samaa, yeye anaabudiwa huko na anaabudiwa huko. Kwa hiyo ukaidi wa mwanadamu itakuwa anajidhuru yeye mwenyewe. Naam, na hapa na Baiti al-Ma'mur wasaqfi al-marfu, na hapa na mbingu iliyoinuliwa. Nani aliyeinua mbingu? Ni Allah tabaraka wa taala. Wasamaa al-aliya al-murtafi'a alwaqifa biqudrati llahi bila amad, mbingu ambayo imesimama wima kwa kudra za Allah bila ya nguzo. Tumeelewana? Sama samaa saqfan liannaha lilardi kasaqfi lilbaiti. Allah mbingu ameita saqf, ameita dari Liannaha lilardi, kwa sababu hiyo mbingu kwa ardhi, kasafi lilbaiti, kama ilivyo dari kwenye nyumba. Wasaqfi marfu, maana yake ile mbingu ameita kuwa ni dari. Ni dari kwenye nini? Kwenye ardhi, kwa sababu hiyo iko juu na huku chini ni kama nyumba vile, kama alivyosema kwenye aya nyingine, waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tumejalia mbingu kuwa ni dari iliyohifadhiwa, iliyohifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, haipomoki, haiharibiki wala haifikiwi na mashaitani. Inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytani marid. Allah amehifadhi na vitu vyote. Hakuna siku utaamka uone mbingu imeharibika. Allah amehifadhi, amehifadhi. Utaona siku mbingu inafanywa repair, utaona siku mbingu haipo, labda hivi ni kiama. Lakini kwa maisha ya kidunia Allah amehifadhi hiyo, hakuna ambaye ataona tofauti. Wasaqfi almarfu, na apa na dari au na apa na mbingu iliyoinuliwa. Mambo mangapi hayo Allah ameapia? Mangapi hayo? Matano. La kwanza Tur, la pili kitabu mastur, la tatu Rakmashuri si ni ya kitabu mastur, Bait Maamur. Naam, ya tatu. Ya nne saqfu marfu. Kuna ya tano iliyobakia, wal bahri masjur, na naapa na bahari yenye kuwashwa moto. Bahari itawashwa moto, umeelewana eh? Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala ataiwasha moto bahari, kama alivyosema katika baadhi ya aya, wa idhal biharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto, ay udhrimat hatta tasira nara multahibatun tataajjaju tuhitu bi ahli almawqif, itawashwa moto, moto utakolea, alafu moto huo utawazunguka watu kuwapeleka kwenye mahshar. Kwa sababu ukiangalia uumbaji wa ulimwengu, Allah tabaraka wa taala kajaalia nchi kavu ni theluthi moja ya ardhi yote. Nchi kavu ni theluthi moja ya ardhi yote, maana theluthi mbili za ardhi ni nini? Ni maji. Na sisi tumezungukwa na maji kila sehemu, hakuna ambaye yuko nje. Kwa hiyo bahari zitakapowashwa moto, maana yake mtaenda wenyewe kule mnakotakiwa mwende. Muhtiina ila da'i, mtaitikia wito tu, kwa sababu utakimbia wapi? Ukirudi nyuma bahari, moto wa kufuata kutoka baharini, na moto la bahari hilo, wewe wafikiri ni moto kidogo eh? Bahari ilikuwa hivi yawaka moto sasa, moto wake maana yake utakuwa mkubwa, utawapeleka kule kunakotakiwa mwende. Kwa hiyo Allah na hapa na siku hiyo ambayo anasema wal bahri masjur, na hapa na bahari yenye kuwashwa moto. Hivi viapo vyote Allah tabaraka wa taala ameviapia kwa lengo moja tu ambalo ndio wanazuoni wanaita ni jawabu qasam. Inapokuja qasam, kiapo, maana yake kuna jawabu, kuna jambo lilompelekea Allah mpaka kuapia. Anataka kutilia msisitizo kupitia kiapo kwamba inna adhaba rabbika lawaqi, hakika ya adhabu ya Mola wako mlezi ni yenye kutokea, itatuka tu. Kwa hiyo mtu hata pewe miaka 40, miaka 50, 60, 100, 200, lakini inna adhaba rabbika Lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutokea. Kwa wale ambao wanaenda kinyume na Allah tabaraka wa taala wataadhibiwa. Kana kwamba Allah tabaraka wa taala anawatia hofu waone ukubwa wa Allah, maji ya wakaje moto, maji ya wakaje moto. Kana kwamba Allah anawatia hofu wanadamu wanamkosea, kwamba kama malaika pamoja na jinsia yao waliopewa na Allah, lakini wanamnyenyekea Allah. Wewe ni nani ambaye wewe umbile lako ni ndogo, lakini unamkosea Allah? Ndio maana Allah ameapa na hivi, alafu akajasema inna adhaba rabbika lawaqi, adhabu ya Mola wako ni yenye kutuka siku hiyo. Hakuna wa kukimbia adhabu ya Allah tabaraka wa taala, wala hakuna wa kukwepa. Hadha jawabu alqasam, hili ni jawabu la kiapo. Ai inna adhaba Allahi lanazil bilkafirin, kwamba hakika adhabu ya Allah itawakumba makafiri. La mahalata, hakuna budi. Qala Ibn Jawzi, aqsama ta'ala bihadhihi al-ashya al-khamsa, Allah ameapana hivi vitu vitano, litambihi ala ma fiha, ili kuzindua watu juu ya yale yaliyomo kwenye vitu vitano hivyo. Min adhimi qudratihi, ukubwa wa uwezo wa Allah, ala anna adhaba almushrikina haqqun, kwamba adhabu ya kuadhibiwa washirikina ipo wala haina shaka. Inna adhaba rabbika lawaqi, imekuja kwa taukidi mbili, imekuja kwa taukidi mbili. Kaannama almukhatabuna munkiruna lihadha al-amr, kana kwamba wale wanaozungumziwa wengi wao watakuwa wanakanusha. Ndio maana imekuja taukidi mbili, kwa sababu katika watu wa lugha wanazungumzia adrubul khabar, ima inakuwa ibtidaia au talabia au inkaria. Kama mtu jambo halijui unapomzungumzia, unamzungumzia bila kumtilia viapo na msisitizo, lakini mtu akiwa na shaka unamtilia msisitizo na taukidi moja. Tuelewana eh? Mtu akiwa ni munkir unamtilia taukidi mbili na kuendelea. Hii wanaita khabaru al-inkari. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anajua wanadamu washirikina na makafiri hawaamini kwamba Allah yupo na atawaadhibu, hawaamini hili. Ndio maana hata kuelezea habari zao Allah akatilia msisitizo kwa taukidi mbili, inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako mlezi kwa hakika ni yenye kutuka kwa makafiri. Sasa wakatae, lakini jambo limeelezwa kwa uhakika, kwa uhalisia, kwa msisitizo wa aina zote. Ma lahu min dafi, na wala hatakuwa yeye na wakumkinga na hiyo adhabu ya Allah. Tumeelewana eh? Ma lahu min dafi imekuja vile vile kwa msisitizo. Msisitizo wenyewe kuna taukidi kama mbili au tatu zimepatikana, kwa sababu inapokuja mali hijazia, inapokuja ma alhijazia au ma annafi, alafu ikafuata mubtada wa khabar badala ya mubtada, alafu mubtada ikawa ni ismu nakira majruru bimin zaid litawkid, inaonyesha msisitizo kwamba ma lahu min dafi, hatakuwa yeye na wa kumkinga yoyote na adhabu ya Allah. Yule mkosaji ambaye Allah alimwelezea inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako Muhammad ni yenye kuwafika makafiri. Ma lahu min dafi, hakuna yoyote ambaye ataizuia na kuikinga hiyo adhabu ya Allah isifikie kafiri, hakuna yoyote.
Dafi, umeelewana? Man yadfa anil insan wa man yudafi anil insan an shay, kwamba yule mwenye kukinga hatakuwepo kuzuia adhabu isiwafikie makafiri ni nani? Si mtume, si malaika, si jini, si mwanadamu. Ndio maana imekuja kwa nakira ambayo imetanguliwa na harfu jarri zaid litaukid, ambayo nakira yenyewe imetanguliwa na nafi, kama tunavyofahamu siku zote nakira fi siyaqi nafi yufidu al-umum. Alafu imekuja kwa msisitizo kama hivi kwamba hakutokuwa na wa kuizuia adhabu ya Allah, kiumbe cha aina yoyote hakitokuwepo cha kuzuia. Allah anapotaka adhabu yake wafikie washirikina na wakosaji siku hiyo, hatotokea kiumbe wa aina yoyote ambaye atasema Allah wajua, subiri kwanza, au ngojea kwanza tukae vizuri, au ma lahu min dafi, hakuna yote atakayekinga adhabu hiyo isiwafikie, hayupo. Maana yake mwanadamu, sikia, adhabu ya Allah haikingwi siku hiyo ukiingia kwenye mikono yake. Waweza kujikinga sasa hivi na adhabu ya Allah kwa kutubia uliyoyakosa na kumrejea Mola wako, hapo waweza ukaikinga adhabu ya Allah isipate. Lakini siku hiyo wakati tayari umeshaingia kwenye mikono ya Allah, basi ni yeye mwenyewe pekee ambaye ndio atamaliza kila kitu. Ni siku gani hiyo? Allah anasema yauma tamuru samaa maura, siku zitakapotingishika mbingu sana. Imekuja kwa msisitizo nayo pia, maana ule mtingishiko si wa kawaida. Mwanadamu hujaona mbingu zikatingishika, hujaona tokea kuzaliwa kwako mpaka utakufa hivi hivi, uweza usione mbingu ikatingishika, lakini mtingishiko utakaokuja shuhudiwa na watakuwepo siku hiyo ni mtingishiko wa ajabu. Ndio maana hata kuelekeza kwake Allah kaleta kwa masdar mutlaq, ameleta kwa mafuulu mutlaq, yauma tamuru samaa maura, siku ambayo mbingu zitatingishika mno, hazitokuwa kwenye utulivu wake na hali yake. Allah tabaraka wa taala anasema idha samaa shaqqat wa adnat lirabbiha wa huqqat, siku mbingu zitakapokuwa na mitikisiko na kupasuka pasuka, ni hali ambayo itakuwa ni nzito, mwanadamu hali hiyo hajaishuhudia. Yauma tubaddalu al-ardu was-samawati, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, siku ambayo ardhi itabadilishwa, sio ile ardhi watu walioizoea, na siku hivyo hivyo itakapobadilishwa mbingu, sio mbingu ile watu walioizoea, maanake itakuwa na mtikisiko. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, ay watubaddalu as-samawati ghairu samawati, mbingu nazo zitakuwa si zile watu walizozoea. Siku hizo ambazo au siku hiyo ambayo ndio hizo bahari zimewashwa moto, adhabu ya Allah iko nje nje kwa wakosaji, hakuna wa kumkimbilia akakusaidia kuzuilikana na adhabu ya Allah, hayupo. Dunia ulioizoea ya kukimbia, maana sio ile dunia ulioizoea ya ardhi ulioizoea, mbingu ulioizoea, yani ni mshike mshike. Tara mbingu ikuhifadhi, tara ardhi ikubebe, lakini ardhi haikubebi kama ulivyozoea, mbingu haikupiliki kama ulivyozoea. Na wewe ni mkosaji, umemkosea Mola wako tabaraka wa taala. Aina al-mafar? Kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar.
Yunabbau al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Aina al-mafar? Kama hali iko hivyo, mbingu ya kukataa, ardhi ya kukataa, mwanadamu akimbilia wapi? Ndio hapo sasa, ya laitani qaddamtu li hayati, laita wa hal yanfa'u shay'an laitu laita shababa bu'a fashtaraitu. Ndio hapo mtu atakapotamani kwamba afadhali ingekuwa hivi, lakini kutamani hiyo haisaidii wakati huo, ushachelewa. Sasa hivi ndio watakiwa utamani ili utekeleze, lakini wakati nidhamu ya ulimwengu inapokuwa imevurugika, maana yake sasa kila mtu alichokichuma ndio hicho hicho. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairi muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ulichochuma ndio hicho hicho. Kama ulichuma kheri, basi kheri zako itakuwa zitakusaidia mbele ya Allah tabaraka. Kama umechuma shari, wallahi ndio hiyo mtu anaposema wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, natamani mimi leo ningekuwa mchanga nikanyagwe kanyagwe, sina hukumu baada ya hapo. Natamani ningelikuwa mchanga. Wewe si ulikuwa ujifaharisha watamba kwenye ardhi, leo watamani wa mchanga. Zama hizo za kutamani kwa mchanga hazipo. Huyu mchanga, wewe ni mwanadamu. Yauma tamuru samau maura, siku ambayo zitatingishika mno mbingu. Ay tataharaku samau wa tattaribu tiraban shadidan min hawli dhalika alyawm wa tasiru aljibalu saira, na majabali yataondoka haraka kwenye sehemu zake. Maana yake yatavunjika vunjika majabali, milima ambayo milima ndiyo vigingi vya kuizuia ardhi isitingishike. Waljibala arsaha, Allah tabaraka wa taala ameumba milima iwe ndio nguzo ya kuizuia ardhi. Sasa siku hiyo milima ile ya kuizuia ardhi ipulizane, itakuwa imebondwa bondwa. Allah tabaraka wa taala anasema wayasalunaka anil jibal qul yansifuha rabbi nasfa wayadharuha sa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuulizia kuhusu milima hii, wanakuulizia kuhusu milima habari yake. Allah anawaambia kwamba waambie kwamba Allah ataivunjavunja na kuisagasaga siku hiyo. Siku hiyo hutoona mwenuko wowote wala hutoona bonde lolote. Wayadharuha sa'an kaan safsafa, wa ataiacha Allah iwe ni kawanda tu ambalo liko sawa sawa, safsafa, liko sawa sawa. Kama una uwezo kuona hapa mpaka Pangani, waweza ukaona, hakuna mti, hakuna mlima, hakuna kijibonde, safsafa. Kama una uwezo wa kuona Dar es Salaam utaona, kama unao jicho hilo, kote ni tambarare, imenyoka. Ile ardhi ndio izoea waingia hapa wapanda pale warudi hapa, sio hivyo. Vidude vyote vitakuwa vimewekwa sawa na Allah tabaraka wataala. Ndio hapo baada ya hapo Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapotingishika ardhi. Kwa nini isitingishike na wakati Allah tabaraka wataala kashasema ameibondabonda milima na vigingi vyake? Lazima itingishike ardhi, kwa sababu milima ndio ilikuwa ikizuia ardhi isicheze, na Allah ameivunja vunja milima ile, kwa hiyo lazima icheze. Wa idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, mwanadamu anasema Haya, ni nani ardhi hii leo? Maana tumezoea mwenyewe, ukikaa kama hivi umetulizana, ukitembea tulizana, ukipanda kwenye kipando wenda mbio kweli kweli, ardhi ya kutizama. Lakini siku hiyo hakuna utulivu huo. Ndio hapo mtu atakuuliza, kwani hii ya ardhi na nini? Matetemeko ya ardhi haya yanaweza kapita tetemeko kubwa la sekunde 2. Maana humu mwetu ndio matetemeko makubwa hayo. Hayo ndio matetemeko makubwa la sekunde 2, sekunde 5. Itakuwa ni habari kubwa sana siku hiyo. Magazeti yataandika, vyombo vya habari vitatangaza, kumepita tetemeko la ardhi sekunde 1 au 2 tu. Tena kama uko usingizini pia uweze usisikie. Kuna matetemeko mengi yametokea hapa Tanga, kuna wengi hawakuyasikia. Waambia mimi nilipokuwa siku mbili nilisikia hivi, mwingine akwambia mimi nilisikia hivi. Sasa hicho ni sekunde kimoja, wasema hivi. Hiyo ya siku hiyo ya Kiyama ambao ni mtikisiko utakaovunja kila kitu kilichokuwa juu ya ardhi. Ni tetemeko ili ya sekunde 5, sekunde 6, 7, basi mji wetu wa Tanga waweza ukawa hauna nyumba. Yametokea haya, umewahi kushuhudia katika nchi za Hindi, huko bara Hindi kama Pakistan, yaliwahi kutokea. Sisi tulikuwa Karachi pale, lakini yalitokea katika miji mingine, na tuliona watu namna walivyofariki wengi, watu maelfu kwa maelfu. Waambiwa nilikuwa na dakika 10 au dakika 8, lakini majumba magorofa yamevunjika, watu maelfu na mamia wamekufa kwa sekunde hizo ngapi. Je, hiyo siku ya Kiyama ambalo litaenea kwa muda mrefu mpaka pale Allah mwenyewe atakapotaka. Haya, wakimbilia dunia hii, wakimbilia ardhi hii, ardhi ambayo yote imeingiliwa na tetemeko. Ni wazi kwamba mwanadamu atakiwa azingatie kuzingatia maelekezo ya Mola wake ili aishi kwa kumfurahisha na kumridhisha Mola wake, asikumbane na vitisho na adhabu zake. Watasiru aljibalu saira, na milima ambapo itakapokuwa imeondoka na kubondwa bondwa sehemu zake. Fawailu yawmaidhin lilmukadhibin, maangamizo siku hiyo yatakuwa ni kwa wenye kumkadhibisha Allah tabaraka wa taala, kuikadhibisha Qur'an. Fawailu, adhabu kali, maangamizo makubwa, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibina, kwa wale ambao ni wenye kuikadhibisha Qur'an na kumkadhibisha Allah tabaraka wa taala. Alladhina hum fi khawdi yal'abun, wale ambao wako katika upuuzi wakicheza. Na upuuzi si kama vile mwanadamu anavyohisi kwamba mtu kuchukua vidudedude akachezea ndio. Upuuzi maana yake ni mtu hata kama ana shughuli yake ya heshima, maadamu hayupo katika kumridhisha Allah, huo ni upuuzi. Upuuzi sio maana utafute vikopokopo uchezee ndio ambao kwenye upuuzi. Upuuzi maana yake ni maisha yote ya kidunia ambayo hayaambatani na radhi za Allah, hata iwe ni maisha ya thamani gani, maadamu hayatambuliki na Allah, hayana ridha na Allah, wewe unaitakidiwa kwamba uko kwenye upuuzi wa cheza, kwa sababu akhera ndiyo sehemu ambayo tunatakiwa tuelekee kwa nguvu zetu sote. Lakini ikiwa twaimarisha dunia, maana yake tuko kwenye upuuzi. Kama dunia tu ndio twaimarisha, ambayo dunia hiyo kila utakapoimarisha, lakini utaiacha, maana yake kwenye upuuzi. Kama ungelikuwa na akili ungeimarisha kule ambapo utakwenda milele. Bwana mmoja anasema, atabni binaa alkhalidina wa innama maqamuka fihi law aqalta qalil.
Laqad kana fi dhilli araki kifaya liman kana yahtari fihi rahim. Waimarisha dunia kana kwamba wewe utaishi milele, ili kutosha wewe kutafuta sehemu yako ya kivuli duniani hapa, alafu uwekeze zaidi kule unakokwenda utakapoishi muda mrefu. Lakini imekuwa kinyume chake. Pale ambapo maisha yetu ni madogo, ndio tuwatumia nguvu zote kuwekeza. Tena mtu aweza kawa awekeza sana, lakini kumbe umri wake ndio wenda mwisho mwisho, maskini. Wekeza kweli kweli, hataki kusikia akhera. Yeye nguvu zake zote ajenga dunia. Baada ya uwekezaji wake huo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wasia fulani bwana kikohozi akiishi sasa uwekezaji mzuri yule, kwa nini tena? Mara wasikia yuko ICU huko bwana, hali yake mbaya sana. Ndio bwana yule, mbona dunia yake kashaweka vizuri huyu. Mara wasikia jana yule jamaa alizidiwa, leo asubuhi tayari. Uwekezaji wote huo, uwekezaji wote huo. Basi iwe uwekezaji wako wa kidunia umeenda sambamba na uwekezaji wako wa akhera, walillahi alhamd. Lakini wengi wetu sisi twatolea jicho dunia, lakini maisha yetu ndio hivyo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi, tuikumbuke na akhera yetu, kwa sababu ndiyo makazi ya maisha yetu ya milele. Tusiisahau dunia yetu, lakini tusipapie dunia tukaifanya ndio tageti ya kwanza kabla ya akhera, tutakuwa tukosea. Inna Allah atujalie vile vile kwa yale tunayofanya yawe ni kumridhisha yeye tabaraka wa taala, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Nafikiri mazungumzo haya bado yanaendelea kwa sababu aya mtiririko wake haujafika mwisho. Tumwombe Allah tukifika wiki ijayo inshallah tutaendelea. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.